Alright, ni siku nyingine na karibu tena katika Movie Reviews na mimi Travis. So leo nataka tuzipambanishe au kuziangalia hizi movie mbili ambazo zina maudhui fulani sawa, lakini zina utofauti wake pia. So movie ya kwanza ni Ocean's 8 na movie ya pili ni The Widows. Nadhani kwa wale wote ambao tumeangalia ni movie zote za 2018, kwa wale ambao toka mwaka jana tumeweza kuangalia au tumeangalia mwaka huu, na kama hujaangalia nenda kazicheki. Ni movie ambazo zote zimeonyesha harakati za wanawake wakiwa wanaenda kufanya matukio ya either ya wizi au ya kuchukua kuiba fulani hivi. So lakini mwisho siku wanapiga mkwanja mzuri na nini ili kujikomboa kimaisha. So Widows against au versus Ocean's 8, movie zote kali. So tunaanza na nianze na usawa au similarities kwa Kiingereza niseme. So hizi movie mbili zote zina kitu gani ambacho kinaendana endana? Cha kwanza, zote ni movie za mwaka 2018. Hicho ni kitu cha msingi sana. Lakini point ya pili ni kwamba zote wahusika wakuu ni wanawake. Ni wamama au wadada ambao wana maisha ni magumu, so wanaamua kutafuta namna rahisi ya kutoka kimaisha, maana wamechoka na wameona kikawaida kawaida hawawezi wakatoka kimaisha, so wanaamua kwenda kuiba vitu fulani, either fedha au hivyo. Kwenye Widows wenyewe wameenda ni kuiba fedha ambazo zipo kwa sehemu fulani, plani ipo tayari, wameenda waliorganize, wakaenda kuiba hiyo hela, mwisho siku wakaipata, wakagawana, kila mtu akaendelea na maisha yake, maisha yakabadilika. Kwenye Ocean's 8 wenyewe walienda kuiba necklace ambayo ina thamani ya dola milioni 150. Kwa hiyo ndio ilikuwa mission kubwa, kwenda kuiba ile necklace, then wagawane vipande vya ile necklace ambayo ilikuwa ni ya diamonds, ina diamonds hivi, madini haya ya almasi. So wanawake ndio wahusika wakuu kwenye hizi movie zote mbili. Hiyo ni similarity ya pili. Similarity ya tatu, usawa wa hizi movie mbili ni mission, kwamba mission ilikuwa ni mwisho siku wao kuwa huru kikipato, yani kupata fedha, yani ndio hicho, kutengeneza pesa kubwa, yani hiyo ndio mission. Na kwenye movie zote mbili. Huku kwenye Widows wao walikuwa wanahitaji pesa nyingi ili walipe madeni ambao waume zao wameacha baada ya kufariki, au widows wajane maana yake. Ala, wakati kwenye Ocean's 8 wao walikuwa ni wasichana ambao wanaona hela wanaoingiza ni ndogo, inawabana, maisha yaendi vizuri, hawako huru. So wote mission yao ilikuwa ni kutafuta kipato fulani cha juu na kwa haraka. Kwa mission ilikuwa ni kitu ambacho kina usawa kote kuwili. Pointi ya nne ya usawa ni mwisho mzuri, good ending. Yani movie zote mbili zimeisha vizuri, zimeisha kwamba hakuna mtu aliyekufa, pamoja na mapambano hapa na pale, obstacles hapa na pale, lakini mwisho siku hakuna mtu aliyekufa kwenye mission zote mbili, kwenye movie zote mbili. Kwenye Widows kuna mdada mmoja alipigwa risasi of course, lakini akaja akapona. Kwenye Ocean's 8 ndo kabisa huko akili imetumika sana, mwisho siku hakuna hata aliyejulikana nani kaiba, so hakuna mtu aliyekufa, watu wamepokea mkwanja wao na kila mmoja ameenda kuboresha maisha yake. Kwa kwenye Widows maisha yao yanabadilika mwishoni, inaonekana kabisa yanakuwa mazuri, lakini pia kwenye Ocean's 8. Na cha mwisho kitu ambacho ni usawa kwenye hizi movie mbili ni teamwork. So hizi sio movie za mtu mmoja na kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, anafanya kitu yeye peke yake anakamilisha mission. No, hizi movie zote mbili zimeonyesha kwamba teamwork ni kitu cha msingi sana. Yani team, kwamba una mission lakini unawaita wenzako, mnakaa chini, mnajiorganize, kila mmoja anapewa majukumu yake na kila mmoja anafanya majukumu yake ipasavyo, na ndivyo mission inakamilika mwisho wa siku. So teamwork imeonekana kitu cha msingi sana kwenye movie zote mbili. Twende kwenye utofauti wa hizi movie mbili. Utofauti uko wapi? Utofauti wa kwanza ambao nimeuona mimi binafsi, Ocean's 8 iko too technological. Iko too technological, it means ime involve matumizi ya teknolojia mle ndani. Ukiangalia kuna mtu kama Rihanna ambaye ndani ya Ocean's 8 ame act kama ni hacker, msichana fulani ambaye yuko vizuri sana kwenye udukuzi nini, either wa mawasiliano au cameras au mifumo fulani ya usalama. Yeye yuko vizuri sana kwenye kuidukua na kuingia na kuchukua taarifa zozote au kufanya chochote anachokitaka yeye. So wakati kwenye Widows hatuoni hicho kitu. Kwenye timu ya watu wa Widows hakukuwa na hacker Hakukuwa sio na mtu anahitaji kuhack something, no. Wao walikuwa tu ni wa mama wamejiorganize waenda kutafuta kuiba hela mahali, hawakuhitaji any kind of hacker au any kind of skills ambazo za IT skills pale hazikuhitajika, wakati kwenye Ocean's 8 zilihitajika hizo skills. Kwenye Widows utofauti wa pili ni kwamba kwenye Widows it was too physical, wakati kwenye Ocean's 8 it was too mental. Nikimaanisha kwamba kwenye Widows nguvu ndio zilikuwa zikitumika zaidi kuliko akili, wakati kwenye Ocean's 8 akili zimetumika zaidi kuliko nguvu. Actually kwenye Ocean's 8 hakuna kutumika kwa nguvu, ni akili zaidi. Hamna mtu aliyetoka kachafuka wala kaumia. It was too technical, yani too genius, unaelewa. Wakati kwenye Widows iliwahitaji wapambane, iliwahitaji wawe sawa sawa vizuri kimwili. Kuna mapambano, ukiangalia yule mama Black mwishoni anapambana na aliyekuwa mmeo ambaye alizani kafariki, kumbe jamaa ameacha plan ile wafanye ili apate kirahisi, anapambana pale, lakini kuna majibishano ya risasi kule ambako anasababisha mmoja wao anapigwa risasi kule. Lakini kabla hawajaenda pia unaona wanafanya mazoezi ya kubeba mabegi mazito, kuonyesha kwamba wanachoenda kukibeba ni kitu fulani kizito sana ambacho kinahitaji wawe too physical. Wakati kwenye Ocean's 8 wenyewe wanahitaji kuiba necklace ambayo haina hata uzito hata wa kilo 1, I think. Too simple, ambao kila mtu atakatoa kipande chake ataondoka. So hakukuwa na uzito wote wala haikuhitaji any physicality. Unanipata, eh? So kwenye Ocean's 8 iko too mental, wakati Widows iko too physical. Point ya tatu ya utofauti ni masterminders wa hizo plan zote mbili. Plan ya Widows aliyeitoa au aliyetengeneza sio mama au sio mwanamke, wenyewe waliikuta tayari ipo, jamaa aliitengeneza kaiacha, kwa wenyewe wakaichukua ile plan wakaiendeleza bila kujua kwamba walikuwa wanamfanyia jamaa ile plan. Wakati huku kwenye Ocean's 8 ni yule mdada ambaye alitoka gerezani ndo alikuja na hiyo idea yeye kama yeye. Kwa huku aliyekuja na idea ni mdada ambaye ni mmoja wa ile team ndo alikuja na idea. Wakati huku kwenye Widows sio mmoja wao kwenye team aliyekuja na idea, ni idea ambayo mtu mwingine kabisa nje ya team ndio ambaye alipata. Then kwenye pointi ya nne ya utofauti ni kwamba Ocean's 8 imepata appearance au ina appearance ya mastaa wengi sana ambao hata wengine sio waigizaji wa movie. Ukiangalia kwenye Ocean's 8, kwanza kabisa kuna Rihanna ambaye ni wote tunamfahamu ni mfanyabiashara lakini pia ni msanii kwenye masuala ya kuimba. Tumemwona Serena Williams pale ambaye ni mcheza tennis, tumemwona Kim Kardashian, tumemwona Common huyu rapper anaitwa Common, then tumemwona Hyde huyu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya judge kwenye America Got Talent yule mdada. Then kuna nimemwona Kylie Jenner pale, nimemwona Kendall Jenner, nimemwona designer mzee wa panda pale alikuwepo naye pia. So ni movie ambayo imechukua mastaa wengi pia, yani appearance za mastaa mle ndani zilikuwa nyingi sana, tofauti na Widows ambayo ilikuwa ni kazi kazi tu, watu wachache wanaenda kufanya kazi kuisha. Pointi nyingine ya utofauti ni thamani ya kilichoibiwa. Wakati kwenye Widows wenyewe walikuwa wanaenda kuiba fedha taslim ambazo ziko somewhere zimefichwa ndani ya nyumba, ambapo thamani yake ilikuwa ni $5 million, ambayo ni kama bilioni 10, 10 mpaka 12 za Kitanzania, lakini ilikuwa ni $5 million. Wakati huku kwenye Ocean's 8 ule mkufu tu wenyewe necklace ulikuwa ni dola milioni 150. Unaelewa? So wakati huku wanahangaika na milioni 5 kwenye Widows, huku wenyewe wanahangaika na mkufu wa milioni 150, ambapo pia ukiangalia mwishoni ni kwamba waliiba na vitu vingine zaidi, ambapo mwisho siku vikaleta thamani ya dola milioni 306,400,000, ambapo kila mmoja wao katika wale nane kwenye Ocean's 8 alipata milioni 38, dola milioni 38,300,000 kila mmoja. Kwa kiasi cha pesa ambacho Widows wenyewe walikihangaikia kukipata unakizidisha mara, nadhani mara nane, ndo mara nane, yeah, almost mara nane ndio unapata share ya mtu mmoja kwenye Ocean's 8. Kwa mission ya Ocean's 8 ni kubwa zaidi kuliko missions ya kwenye Widows. So hiyo ilikuwa ni point ya thamani ya kilichoibiwa. So Widows wenyewe wameiba kitu kidogo, yani thamani yake kilichoibiwa ni ndogo, kati kwenye Ocean's 8 thamani ya kilichoibiwa ni kubwa sana. Then kwenye point nyingine ni msaada kutoka kwa wanaume. Widows hatuoni msaada kutoka kwa wanaume. Wao wamestruggle wao kama wao, wameenda wakaingia, wao wakapiga mishe wao kama wao, wakatoka wakasepa.
Wakati kwenye Ocean's 8 tunaona kuna msaada wa wanaume kwa kiasi fulani. Ukiangalia pale wakati wanaiba zile necklaces zingine, ukiachana na ile kubwa ambayo tayari ilikuwa ishaibiwa, wakati wale watu wametolewa nje kuna ile Met Gala, kuna kale kajamaa ka China fulani ambako yule mdada mwingine alienda kukaomba kaje, ambako kenye kanafanya mazoezi sana, kako vizuri sana kwenye masuala ya gymnastic, kwa kaliingia kama ndani kaka kanaruka ruka visarakasi vyake, kaka akisha zile necklaces zingine zote zimechukuliwa na vitu kama hivyo. Lakini pia ex boyfriend wa yule mdada ambaye ndo star mkuu pale umehusika sana, kama unaona ndiye alikuwa anaambatana yule mdada ambaye ana necklace na nini na vitu kama hivyo. So ameplay part kubwa sana pia katika kuwasaidia. Na mwisho kabisa, point ya mwisho kabisa ambayo ni ya saba kwenye utofauti ni experience. Widows, kwenye movie ya Widows wale wote hawakuwa wana experience ya kufanya matukio ya uhalifu. Yani hawakuwa na hiyo kitu. Kwa iliwabidi tu yani wabadilike wafanye ile kitu ili kujiokoa katika maisha ambayo yalikuwa ni magumu. Huku madeni pia yakiwaandama, madeni ya waume zao ambao wamefariki walitakiwa wayalipe wao. Wakati huku kwenye Ocean's 8 walikuwa ni watu ambao wana experience tayari. Mwangalie yule mdada ambaye ndo amekuja na plan alikuwa gerezani. It means alishafungwa kabla kwa ajili ya matukio kama hayo. Alafu kuna yule mdada kale ka China kale, kama ka Korea sio ka China kale kalikuwa walikapata mtaani, kumbuka kalikuwa kanacheza cheza kamari, kanawaibia watu huku wanaangalia, kanaiba sana saa. Haya, mwangalie mtu kama Rihanna alikuwa tayari ni hacker mkubwa tu, anafanya mambo online na vitu kama hivyo. So Ocean's 8 ilikuwa na watu ambao wana experience tayari ya mafanya matukio fulani ya kihalifu, wakati Widows ilikuwa haina watu wa namna hiyo. So huo ndio utofauti pamoja na usawa wa hizi movie mbili. So movie gani kali, ipi imekugusa zaidi kwa matukio yake na nini? Comment hapo chini, nipe comment yako, umeikubali ipi zaidi kati ya Ocean's 8 na Widows? Binafsi nimekubali zaidi Ocean's 8. Twende kazi, nipe comment yako hapo chini, then tutaonana next time kwa ajili ya vitu vingine. Ciao.